Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba GSM Group waliingia mkataba na TFF juu ya kudhamini ligi kuu ya NBC Tanzania kama wadhamini wenza, na ikawa kwamba katika masharti ambayo GSM walikuwa wameyaweka na kanuni katika mkataba huo ni kwamba timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania, timu 16 zilipashwa kuvaa logo yenye nembo ya GSM katika bega la kushoto. Lakini mambo yalienda ndivyo sivyo. Nadhani sababu nyingi tuliweza kukutajia, ikiwemo kwamba Simba Sports Club kwa sababu ya kugongana au migongano ya kimaslahi, wao wakawa wamegoma kutumia nembo hizo, na ni jambo ambalo lilikuja kupelekea hadi wao GSM kuamua kuvunja mkataba na TFF. Lakini kuna timu ambazo timu 15 zilikuwa zimetumikia mkataba huo lakini hazikupata chochote, na watu wakawa wanajiuliza kwa nini TFF bado wanaendelea kutumia logo za GSM katika barua zao, lakini pia na zile timu nyingine bado zinaendelea kuvaa logo za GSM katika bega la kushoto wakati tayari mkataba GSM wenyewe washauvunja. So ikawa ni vuta ni kuvute kwa pande zote mbili. Watu wanajiuliza kwa nini timu bado zinaendelea kutumia logo za GSM wakati mkataba ushavunjika na hazikupata chochote. Sasa GSM na TFF siku zilizopita wakawa wameahidi kwamba watafanya mazungumzo, yani watarudia kuzungumza kuhusiana na mkataba. Wengine wakadai kwamba mazungumzo hayo yatalenga mkataba kuendelea, yani yale mambo ambayo yalikuwepo kuhusiana na kuvunjika mkataba, kwamba watarudi kuangalia namna gani tena wanaweza wakaendelea na mkataba uliokuwa umeunganishwa. Lakini GSM wamekuja kutoa tamko kwamba wao hawataki kuendelea na mkataba, ila kinachoenda kuzungumzwa ni ule muda ambao GSM team fulani fulani zilivaa logo zao, yani ule muda ambapo mkataba waliutumikia baadhi ya timu, ndio kitu kinachoenda kujadiliwa, lakini sio kwamba wao wataendelea na mkataba. Nitaomba ninukuu kile kilichoandikwa na Jemedari Saidi ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa E-Digital, akielezea makubaliano na mkutano ambao watakuja kufanya kati ya GSM na TFF kuhusiana na mkataba huo ambao tayari ulivunjika. Na nukuu iko hivi: TFF GSM wanajadiliana kuvunja mkataba waliokataa Simba Sports Club. Mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Mhandisi Hersi Said amenukuliwa na vyombo vya habari kwamba wanaongea na TFF kwa ajili ya kukamilisha kuvunja mkataba kati yao na shirikisho hilo la soka na si vinginevyo. Wako kwenye mazungumzo kuangalia vipengele vya mkataba na kukamilisha rasmi kujiondoa kuwa wadhamini wenza wa ligi kuu baada ya kuutangazia umma kwamba hawana nia ya kuendelea nao tena kutokana na kile kinachosemwa TFF kushindwa kutimiza vipengele vya mkataba huo, ikiwemo Simba Sports Club kutokuvaa nembo ya GSM. Simba Sports Club inasemekana iligomea kuvaa nembo za GSM kutokana na mgongano wa kimaslahi uliopo kati ya GSM, wadhamini wenza na mhasimu wao mkuu Yanga Sports Club, hivyo kukosekana kile kinachoitwa fair competition. Nadhani ni jambo ambalo linaeleweka. Lakini pia Jemedari Saidi akuishi hapo, kaposti video inayoonyesha Engineer Hersi Said akizungumza na wachezaji wa RS Berkane, video ambayo nilikuwekea kwa siku ya jana, na chini kaweka caption anasema hivi: video namba 1, video ni majadiliano ya wachezaji wa RS Berkane na Hersi Said baada ya Berkane kuinyoa Simba bao 2-0 kwenye kombe la shirikisho CAF. Namba 2, picha siku mkataba wa GSM na TFF uliposainiwa na kuzinduliwa mbele ya umma, Hersi akiwa anawakilisha GSM na Athmani Mnyarami akiwakilisha TFF NB, waliomtolea Senzo maneno mabovu alipokutana na Pitso, leo wamekaa kimya. Bin Kazumari. Yes, anamaanisha kwamba huyo huyo GSM ambaye anataka awe mdhamini mwenza wa ligi kuu na mwakilishi wake ambaye anawakilisha ule mkataba kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu, huyo huyo anayedhamini Yanga, huyo huyo anaenda kusupport timu inayoenda kwenda kucheza na Simba katika kombe la shirikisho hatua ya makundi Afrika. Yes, ndio kitu anachokimaanisha Jemedari Saidi kwamba huyo huyo GSM ambao anaidhamini Yanga, GSM hao ambao walitaka wawe wadhamini wenza wa ligi kuu ya NBC, hao ndio wanataka waisupport RS Berkane inacheza na timu ya Simba kutoka Tanzania. So ni kama anamaanisha kwamba Simba walikuwa na haki kabisa ya kukataa ule mkataba kwa sababu ule mkataba umekaa kimkakati. Je, kuvunjika kwa mkataba wa GSM na TFF Unahisi hii inaweza ikaja kuleta namna mbaya ya ushirikiano baina ya TFF na GSM au GSM na upande mwingine, yani TFF na Yanga, mambo yanaweza karudi yale yale ya misimu iliyopita, kwa sababu ukiangalia huu mkataba wenyewe waliokataa ni upande wa Simba ambao ni watani wa jadi. Unaujadilije huu mkataba na unahisi ni kipi ni sawa sio sawa? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.